Tusaidie mwendo wetu. Nilikuwa nakuomba Yesu kwa niaba ya wenzangu, tusaidie mwendo wetu. Mwendo wetu uwe kama tuombavyo. Tunachokiomba katika juma hili, na si tu juma hili, tunachokiomba katika maisha yetu yaliyosalia, tunaomba twende tukikutumaini wewe Yesu. Hilo ndilo ombi letu ambalo tunakuomba utujalie, kwamba hilo tunaloliomba tulipate kama tuombavyo. Asante kutupa siku nyingine tena katika maisha. Asante kutupatia wakati mwingine wa kutafakari neno lako katikati ya maisha. Baba, nikuombe tena kwa mara nyingine, ridhia kuwa katikati yetu. Neno lako lipate nafasi katika nafsi zetu. Tuchoree barabara na iwe wazi ya wokovu wetu. Lakini Baba, siombi tu kwa ajili ya wokovu wetu, lakini naomba kwa ajili ya wokovu wa vizazi vyetu. Sasa Mungu, ninaomba nitulie kwa dakika chache, wenzangu kila mmoja apate nafasi ya kuongea na wewe, akuambie tu ambacho anatamani akueleze. Wengine wanatamani tu wakusalimie kabla hujaongea. Wengine wanatamani wakuambie kwamba tumbo lake linamuuma, hivyo umsaidie. Wengine wanatamani akuambie kwamba moyo wake anatamani uwe wazi ili neno lako likae. Mwingine anataka kuambia kwamba amekukosea, anajisikia hatia, na kabla hajasikia neno lako pengine angetamani kusikia msamaha. Mwingine ana maumivu, ana madeni na anamnyima utulivu wa kukaa hata kutulia, anatamani akuambie kidogo kabla hajakusikia unasema. Baba, ninaomba kwa niaba wenzangu, sikia wanachotaka kukuambia, na mimi pia unikumbuke nitakachokuambia. Tafadhali zungumza na baba yako. Ewe Bwana, tusaidie mwendo wetu uwe kama tuombavyo, katika jina la Yesu, amina. Amina. Waraka kwa Waebrania sura ni ya 11 na fungu lililochukuliwa katika ibada ya mchana wa leo ni fungu la 5 naam hadi fungu la 6. Kitabu ni cha waraka kwa Waebrania na fungu lile la 5 na la 6 katika sura ile ya 11. Mafungu hayo yamechukuliwa kama hotuba ya mchana wa leo. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu alihamishwa asije akaona mauti, wala Kuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza nani? Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ni ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5, ninasoma lile fungu la 21. Hata hivyo tuna haraka, tunaenda wapi? Nianzie 18. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 108 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda, Henoko akaenda pamoja. Haleluya! Jana Habili akafa, na sio kufa, akauliwa. Tena hauliwi na mtu wa pembeni, anauliwa na ndugu yake pekee. Maana wakati huo walikuwa wamezaliwa wawili. Akafa Habili, akafa. Lakini tukaweka msimamo jana ya kwamba anakufa kama mcha Mungu ambaye anakufa na tumaini katika nafsi yake ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo anaokolewa. Yani Habili anakufa akiwa amekubali kafara ya Kristo. Habili anakufa akiwa ameamini ya kwamba ni katika damu ya Yesu ndipo anapata ondoleo la dhambi. Habili anakufa akiwa anaamini ya kwamba yeye peke yake hawezi kujiosha. Anakufa akiwa anaamini ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo anaoshwa, na kwa damu hiyo yeye anaikubali, anaiamini, na kwa sababu hiyo ijapo akiwa amekufa, maandiko yanasema katika kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 fungu la 4 ambalo jana tuliishia, ya kwamba ingali amekufa lakini bado ingali akinena. Kifo cha Habili ni kuonyesha ya kwamba kuna wacha Mungu watakufa, lakini kuna wacha Mungu ambao hawatakutwa na Yesu akija wakiwa hai, watakufa, lakini watakufa katika tumaini. Sasa Kaini aliyesalia, Biblia inasema akatoka mbele za uso wa Bwana akaenda katika nchi ya Nodi akakaa huko. Na ndipo unagundua ya kwamba sasa kinatokea kizazi hapa anapotoka Kaini. Kaini anatoka, ametoka kwenye uso wa Bwana, lakini ametoka na tabia yake ile ile ya roho ya uasi.
Roho ya kwa nini? Roho ambayo Ibilisi alikuwa nayo, na anapotoka kama matokeo ya tabia ya Kaini, ambaye pamoja na kama Mungu amemwonyesha rehema na amemwekea alama ili asije akauawa, lakini anazalisha kizazi hapa, kizazi cha tano kutokea kwa Adamu hapa, ambapo ni kutokea hapa kwa Kaini, anazaliwa mtu anaitwa Lameki katika kizazi cha tano, na utagundua ni mzao wa upande wa Kaini, na unagundua ya kwamba huyu Lameki anakuwa mwanzilishi wa kwanza wa kuoa wanawake zaidi ya mwanamke mmoja. Ni katika zao la Kaini ndipo kinatokea kizazi kiovu. Henoko anapozaliwa, anazaliwa kama kizazi cha saba kutokea kwa Adamu. Na unagundua hapa Mungu aliamua katika hekima yake, baada ya kufa kwa Habili, Mungu alimpatia mtoto mwingine Adamu ambaye aliitwa Seti. Seti anazaliwa kama mbadala, na ndiyo maana jina la Seti maana yake ni fidia. Mungu aliruhusu Habili alale, ndiyo, lakini hakuruhusu kizazi kitembee katika uovu kwa uzao wa Kaini pekee. Akatengeneza kizazi cha tatu cha Seti ambacho ni kizazi ambacho si kwamba kilichukua DNA za Habili, ni uzao wa tumbo lile lile lililomzaa Kaini, lililomzaa Habili, lakini Bwana akachipusha ndani yake namna ambayo anaweza kutembea akimtumaini Bwana, namna ambayo anaweza katembea kama kizazi cha mtu mcha Mungu baada ya kizazi cha mcha Mungu Habili kulala. Nikapata somo mapema, katika kila kizazi Bwana ataruhusu watu wake walale, ndio, lakini naomba niwaambie habari njema, wapo watu wake wengine atawaamsha na watazaliwa, wataiendeleza kazi yake. Kuna wakati tunalia kwa sababu kuna watu wa maana mno wamelala mauti, ambao kama wangeishi wangekuwa mbaraka, kama wangeishi kazi ya Mungu ingesonga mbele, kama wangeishi familia zingetiwa nguvu, kama angeishi maanake ni kwamba kuna watu wangebarikiwa, lakini Mungu aliruhusu walale. It's okay, ni sawa, lakini naomba niwaambie, katika kila kizazi Mungu ataruhusu kuchipua watu wengine, ili kupitia kwa watu wengine bado tabia yake ya wema ionekane kwa watu wake. Kwa hiyo Seti anazaliwa, lakini hata baada ya kuzaliwa kwa Seti basi inaonekana ya kwamba kwa kuzaliwa kwa Seti bado uovu uliotokana na Kaini unaendelea kusambaa. Kinapofika kizazi cha saba ndipo anazaliwa tena mcha Mungu mwingine anaitwa Henoko. Henoko anazaliwa na Yaredi, tumeona kwenye baba yake hapo anazaliwa, lakini maandiko hayamtaji Henoko katika sura nzima, wala hayamtaji Henoko kama watumishi wengine waliotajwa kwenye Biblia ambao wengine wameandikwa hata kitabu kizima. Henoko hanatajwa kwenye mafungu hata manne, hayaishi. Lakini mambo yake anayotajwa ni mafupi kwa sentensi, lakini yanatosha kuwa mafunzo kwa kizazi chote, lakini kwa matokeo yaliyotokana na vile ambavyo ameandikwa kwa sentensi, hata tunavyoongea kwa mujibu wa maandiko, Henoko yuko mbinguni. Maandiko yanasema Henoko anapozaliwa, of course baba yake anamzaa akiwa na miaka 160 na kitu, lakini yeye anapoishi, maandiko yanasema anapofika miaka 65, ni 65 na ndipo anazaa mtoto wangapi? Jana tukaulizana hapa, nani ana miaka 65? Tukaulizana hapa, inaonekana ya kwamba yaani unajua wakati hivi shetani ametufanyia vitu vya ajabu sana. Wakati ambapo miaka 65 ndio mtu anapata mtoto wa kwanza, baba yake huko miaka 162 ndio anapata mtoto wa kwanza, lakini inaonekana ya kwamba leo hii mtu wa miaka 65 kwanza amestaafu, lakini huku ndio kwanza kijana mbichi anaanza maisha akapata mtoto wa kwanza. Nilikuwa nasoma kitabu cha Roho Nabii cha Wazee na Manabii, ambao hotuba hizi zimechukuliwa, na pale nilikuwa naangalia kwa mwinjilisti nikagundua kwamba vimebaki vya Kiingereza, cha Kiswahili hakuna, lakini wengi najua hapa mnaelewa lugha hiyo, kwa ni vizuri ukakipata, kina mafundisho ya maana sana. Maandiko yanasema Henoko baada ya kupata mtoto wa kwanza, ni kweli kwa miaka hii 64 aliyokuwa anaishi, alikuwa anaishi katika namna inayompendeza Mungu, anampenda Mungu, anaambatana na Mungu, lakini anasema huu mbaraka wa mtoto huu ukamvuta zaidi Karibu na Mungu. Ni kama akawa anaona vile ambavyo ni sayansi ya mtoto amekaa tumboni akazaliwa, ya mtoto anavyompenda, yani akachukulia mapenzi alionayo kwa mtoto na vile mtoto anavyomtegemea yeye, anasema akazalisha mahusiano, akachipusha mahusiano, akaendeleza mahusiano yake kwa kina kidogo na Mungu. Na mwisho wa siku maandiko anasema baada ya mtoto wa kwanza huyu, Enoko akatembea na Mungu kwa muda wa miaka 300 baada ya kuzaa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Enoko hatembei na Mungu kwa kipindi. Enoko anatembea na Mungu kwa vipindi. Enoko hatembei na Mungu kwa vipindi. Enoko anatembea na Mungu maisha yake yote. 365, mchana na usiku, barabarani na vichakani. Na maandiko yanasema wakati Enoko hapa anazaliwa kwenye kizazi cha saba, watu walikuwa wanatenda uovu mwingi mno. Mara nyingi Enoko hakujitoa katikati ya watu, maana ni moja kati ya watu waliokuwa wanahubiria watu katika kizazi kile cha saba alichokuwepo. Lakini wakati mwingine alikuwa anajitoa katikati ya watu ili apate faraga ya kumsikiliza Mungu wake. Ni kama mchana wa leo tunataka kuweka wazi kwamba huu moto wa nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ni kama unasema nitaondoka. Ni kama nitakuwa kwenye matembezi ya kwenda, lakini wakati nakwenda sitakwenda peke yangu, nitakwenda nikimtumaini huyo Yesu. Lakini ni kama nataka kutuambia kwa hoja ya mchana wa leo, sisi sio wa kwanza kutembea na Mungu. Sisi sio wa kwanza kuamini Mungu. Kuna watu ambao wameishi katika vizazi viovu, lakini wameonekana wakitembea na Mungu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania, Mungu akamshuhudia. Enoko akashuhudiwa na Mungu ya kwamba anampendeza Mungu. Yaani Enoki akawa mtoto kipenzi mbinguni. Yaani Mungu akimtazama Enoko anasema yes, yes, yes. Kuna mtu hapa anamshuhudia ya kwamba huyu ananipendeza mimi, ananicha mimi. Sasa nilikuwa nafuatilia hivi vistori vya kutengenezwa, ni kama vikielezea ya kwamba vile Enoko alivyokuwa anatembea na Mungu. Yaani ilikuwa inaonekana ya kwamba Enoki akiamka asubuhi, lazima aongee naye. Ndio anaimba mapya ni mapenzi hayo, hivyo anaongea naye, akimaliza ni kama akienda kwenye shughuli zake yuko naye, wanasindikizana mpaka jioni tena anaongea naye, kaa nami ni usiku tena, anamwambia sasa Enoki, wewe ubaki hapa, mimi narudi zangu huko, na wewe umetulia peke yako hapa, kwa hiyo nakuacha, lakini tunaendelea kuwasiliana. Sababu basi hamna shida, ngoja nikusindikize. Wanasindikizana tena, wanasindikizana tena, mwisho anamsindikiza tena Mungu mpaka mlimani tena, anasema sasa bwana, sasa urudi. Anasema sasa Enoki kukuacha urudi peke yako. Mwisho wa siku anasema bwana, acha nikusindikize. Wakawa kama kwenye mchezo hivi, wanasindikizana, wanasindikizana. Mwisho Mungu akasema kumwacha Enoki duniani ni kumtesa. Maana kila wazo, kila jambo, yeye habari zake ni mambo ya mbinguni, habari zake ni habari ya kuja, yani habari zake ni mambo matakatifu, habari zake ni maisha ya huko. Mwisho Mungu akasema isiwe kesi, wewe hufi, wewe na kutwaa. Kuna mambo matano ya kuondoka nayo mchana wa leo. Tusichochane, haya ni makambi, watu wakale chakula cha mchana. Wazo la kwanza. Hivi nimesema yako mangapi? Ila unaelala Mungu anakuona. Muombe Mungu. Wazo la kwanza. Muombe Mungu akusaidie. Hey, hey. Mungu nisaidie kuweka hili point. Muombe Mungu akusaidie baraka zake zisikutoe mikononi mwake, bali zikuvute viganjani mwake. Muombe Mungu. Muombe Mungu akusaidie ili baraka anazokupatia zisikufanye ukatoka kwake katika mikono yake, bali ziwe sumaku za kukuvuta karibu na yeye. Pastor, kwani unaongea nini? Henoki, baraka ya mtoto kama kitu ambacho Mungu anampatia kama zawadi, kimekuwa ni kisababishi, kimekuwa ni sumaku, Kimekuwa ni kitu kinachomgandisha, kimekuwa ni kitu kinachomtafakarisha, kinakuwa ni kitu kinachomsogeza karibu na Mungu zaidi. Pastor, unaongea nini? Wengi wanaopata baraka, wengi wanaopata vitu kutoka kwa Bwana, wengi wanaopata heshima kutoka kwa Mungu, badala ya vitu hivyo kuwasogeza karibu na Mungu, wamekuwa mbali na Mungu aliyewapatia vitu vyake. Nilikuwa naongea mahali na wafahamu watu ambao kabla hawajapata walivyo navyo walikuwa ni watu wa maombi. Jumatano wanahudhuria, Ijumaa wanafungua Sabato, Jumamosi wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Makambi kama haya wangelikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kabla hawajapata kitu. Lakini wengi wao wakipata vitu wanamuacha mwenye vitu, wanaenda na vitu vyake. Mwisho wakiulizwa na wao wanasema nitakwenda nikimtumaini. Sio kweli. Kuna watu wanatumainia vitu na hawamtumainii yeye aliyowapatia vitu. Kuna watu wanakwenda wakiviamini lakini hawaendi wakimwamini. Na mbaya zaidi ni kwa sababu ya baraka walizokuwa nazo. Na wafahamu watu ambao kabla hawajapata watoto, mbona walikuwa na utulivu kanisani? Maana anakaa anasema Mungu nijalie na mimi nikipata mtoto. Lakini akipata mtoto anazurura tu kama pia, anapita huku anapita huku. Ukimuuliza nini anasema katoto kananisumbua kweli. Yaani kananisumbua, hakatulii, hakatulii. Kwa anazunguka nako tu ibada nzima hakuna lepe hata mmoja analosikiliza. Hivi hiyo baraka imekusogeza na Mungu au imekusogeza mbali na Mungu? Kuna watu kabla ya magari walikuwa wanawahi kwa miguu kanisani vizuri kabisa, fresh. Lakini walipopata magari, badala ya kuingia mapema zaidi wanachelewa zaidi. Ndio kwanza wanaingia saa 6 kasoro na magari wanayo. Kuna watu kabla hawajapata kazi walikuwa wanapenda hata kuimba kwaya. Walipopata kazi na kwaya wakaacha. Mimi kuna wakati najiuliza, hivi kosa la Mungu ni lipi? Anipe baraka ili zinitoe kwake au aninyime ili nibaki kwake? Pastor, wazo lako ni nini? Kama baraka zake zitakutoa kwake, ninakushauri mapema, ni bora umwambie asikupatie. Najua hilo hamwezi kusema amina. Maana wengi wetu tuko radhi tuendeshe magari duniani, lakini tusipande farasi mbinguni. Wengi wetu tuko radhi tucheke duniani, lakini tulie tukiingia jehanamu. Pasa, wazo lako ni nini? Ni afadhali kufa pasipokuwa na chochote ila kuwa na Yesu kuliko kuishi na kila kitu bila kuwa na Yesu. Maana aliye na kila kitu bila Yesu, kuna wakati atapoteza kila kitu katika uzima wa milele. Lakini yeye ambaye hana kila kitu ila anakuwa na Yesu, ipo siku kwa sababu ya kuwa na Yesu atakuwa na kila kitu pamoja na Yesu. Ndugu zangu, ni kama nataka kusema hivi, hata uishi maisha marefu vipi bila Yesu ni sawa na kutokuishi kabisa. Maana ngoja niwaambie, jana tumeweka msimamo ya kwamba Habili alikufa. Iwe tunapenda iwe tusipende, kuna siku niliwaambia tutakufa. Maana hatuwezi kukimbia kifo. Na kuna watu unajua wanajitahidi mno, wakisikia gesi imelipuka wanasema jamani, muwe makini na gesi, gesi inaua. Kwa hiyo wanakuwa makini na gesi. Wakisikia haya wamelala na mkaa wakafa, wanasema jamani, mikaa hii, mikaa hii. Wakisikia mtu kapata ajali wanasema jamani, magari haya, magari haya. Wewe sikia, huwezi kukimbia kifo. Watu wameosha mpaka karoti na maji ya moto na pilipili hoho na maji ya moto wakaziloweka, ndio wakapika, na typhoid wamepata na wamekufa. Na nikisema hivi sibezi usafi na sibezi tahadhari, ila nataka nikuambie tu ya kwamba hatuwezi kukimbia kifo. Ila ngoja niwaambie, vifo vya wacha Mungu kama tungelifunuliwa macho, maandiko yanasema ni afadhali wacha Mungu wakifa, sio tu kwamba wanakufa, ni kama wanawekwa kama mbegu, kuna saa wataota. Lakini wacha Mungu wale waovu wakifa, wao wenyewe zinakuwa ni mbegu zilizooza na hazitaweza kuchipua milele, na kama zikichipua zitachipua kwa hukumu ya milele na zitapotea milele.
Pastor, sijakuelewa, wazo lako ni nini? Lazima tufike mahali tuwe na jicho la kutazama vitu kwa jicho la uzima wa milele. Yaani lazima tubadilishe mtizamo, ndugu zangu. Sikatai watu kujenga nyumba, ila nakataa watu kuweka mioyo yao kwenye nyumba walizojenga. Sikatai watu kuishi kwenye magorofa. Ishini kwenye magorofa. Tena mama mdogo, usikae kwenye gorofa ya pili, ishi hata ya saba. Lakini pointi ni kwamba unapoishi ya saba, tena nasema kwamba namshukuru Mungu nimesogelea mbinguni zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini zikufanya ukaota kiburi, ukaona kana kwamba hazina faida. Maana haya majengo tunayoyaona licha ya kwamba yatabomoka, lakini kwamba tutayaacha. Na siku hizi nimestuka bwana. Juzi babu yangu amekufa. Yaani tumezika Jumanne, of course Jumatano hivi nafikiri. Tumegawana vitu vyake. Mimi nikaangukiwa kupata Biblia yake moja kati ya Biblia zake. Nayo pale nyumbani ya marehemu, yani nishapewa, ni yangu. Kuna utaratibu wa mashamba na wengine watapewa vya kwao nini hivyo. Siku hizi na wacheleweshi, bora hata sisi tumezika tukachelewa kugawana. Siku hizi hawachelewi. Yaani wakati tu ukifa kuna watu wanaulizia kadi ya benki na hujazikwa. I'm telling you, nimeona kwenye maisha. Bora babu mmoja wakati anataka kufa akasema, mke wangu, njoo fasta nikugee nilicho nacho hapa. Nange ningeshaanguka hapa na wafahamu watu. Kuna watu yani wakati wenzao wanaomboleza, wanasachi marehemu kwamba na hawapeleki mahali, yani wanachukua. Nikaona msiba mmoja wanaona vitu vimegawa marehemu lakini hawaoni viatu. Wasela wanaulizia kwamba jamani, ina maana marehemu alikuwa havai viatu, na wanafahamu marehemu alikuwa, yani maana yake wanataka na viatu. Kuna watu wamesema kabisa, mimi nimeandaa vitu kwa ajili ya watoto wangu, lakini cha ajabu ni kwamba hata watoto wako wanaweza wakatolewa nje na nyumba ni ya kwako. Kwani utafanya nini na ushakufa? Pastor, point yako ni nini? Tujifunze kuangalia vitu kwa jicho la kiroho, jicho la uzima wa milele, kwamba kuna maisha baada ya haya. Ndugu zangu, tusipumbazike. Shetani hata akijitahidi kuurema ulimwengu kiasi gani, nataka niwaambie unakwisha. Hata we uoni tu, hebu ona Dodoma hivi vumbi linapopukutika. Wewe uone kama inapukutika hii dunia. Yaani hustuki. Lazima tujifunze kuona vitu kama mavi kwa ajili ya Kristo. Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu, watakaookolewa ni watu ambao walifika mahali wakasema ni afadhali nikose hichi lakini nipate uzima wa milele. Mbinguni nataka niwahakikishie, ndio maana wanasema ukweli ni kwamba tutaingia wengi na mimi nitakuwepo, lakini nataka niwahakikishie barabara ya mbinguni imesonga sana, alafu mbaya zaidi wameiminya na haitatanuliwa. Yaani hakuna siku nasikia hivi TANROADS ya mbinguni imeamua kwamba sasa barabara ya mbinguni imetanuka, yani kushoto tuongeze mita 40 na kushoto mita barabara ni ile ile, ni nyembamba nayo imesonga sana. Lakini barabara upotevuni ni mpana, nayo wapitayo ni namna gani? Ni wengi. Maana kuna watu wanataka kila kitu ni sawa tu, afadhali kila kitu ni poa tu, mpera mpera. Safari ya maisha ni ngumu kuiweza, ina milima mingi, mabonde nayo miba. Kama Yesu hayupo sitafika salama. Nishike e Bwana, nishinde. Tulianza safari tukiwa wengi sana, tunavyoendelea mbona twazidi kupungua, ndipo tunatambua safari imekwisha. Nishike e Bwana, nishinde.
Tunayopita tunaiona damu, ndipo tunatambua wenzetu wamelala. Nasikia sauti wewe, sitakuacha kamwe, nishike e Bwana nishinde. Jitahidi moyo wako usipumbazwe na vitu vya Mungu, bali ujazwe na Mungu kupitia vitu vyake. Ukiona Mungu amekupa mtoto, changamka, mpende Mungu zaidi kwa sababu ya mbaraka aliyokupatia. Ukiona Mungu amekupa cheo, panda ndio, lakini mpende zaidi kwa sababu ni yeye amekupatia. Ukiona Mungu amekupa mume, sio kwa sababu ya shepu ulionayo wewe, ni kwa sababu ya vile Mungu alivyoamua kukupa. Na kwa sababu hiyo umpende Mungu wako kwa sababu ya alichokupatia, lakini usipumbazike na kile alichokupatia, maana kile alichokupatia chaweza kuondoka. Kile alichokupatia hata kiwe kizuri kiasi gani hakiwezi kudumu katikati ya maisha. Nataka nikwambie, kile alichokupatia hata kiwe bora kiasi gani sio ngazi ya kukufikisha kule unapotaka uende, lakini kuwa na Yesu hata kama hatakupatia chochote, lakini kuwa na Yesu hata katika kile alivyokupatia vinatosha, vinatosha kuwa sumaku ya kukuvuta na kukugandisha katika mikono yake, na mwisho wa siku atakuokoa hatimaye. Wazo la pili, jifunze, jizoeze kutembea na Mungu nyakati zote, siku zote. Ndio maana moto wa Daudi unasema katika wimbo ule anaoimba, anasema enyi watu mtumainini Mungu. Halafu aishii hapo, anasema mtumainini siku ngapi jamani? Zote. Kama umejaliwa kuishi siku 65,000, eti 65,000, siku 65, miaka 65, maana yake ni kwamba katika miaka yako yote 65 mtumaini Yesu. Katika miaka yako yote 65 tembea na Yesu. Katika miaka yako 45 tembea na Yesu. Haijalishi ni marefu ama ni mafupi kiasi gani, lakini jizoeze, jifundishe kutembea na Mungu nyakati zote. Pastor, wazo ni nini? Wito wa nitakwenda nikimtumaini Yesu sio wito wa juma moja la makambi, sio wito wa siku ya Sabato peke yake, sio wito wa siku ya mchana peke yake, sio wito wa changamoto, wakati wa changamoto za maisha, sio siku za kumtumaini, za kuonekana ya kwamba una furaha ndipo unatembea naye. Anasema tengeneza kwa makusudi matembezi yako binafsi na Mungu wako siku zako zote upewayo na Bwana Mungu wako. Wapo washiriki ambao wanatembea naye siku ya Sabato tu, tena wako radhi ya kwamba Sabato iishe, na wanasema kabisa, yani ya Sabato ikiisha, ya Sabato ikiisha, yani wana hamu nayo iishe ili watembee bila kuwa naye. Wako watu ambao wanako radhi, wanasema ningekutukana lakini yani ningekutukana lakini ushukuru kwamba leo ni Sabato. Ni kama anamwambia ingekuwa Jumapili ningekuporomoshea matusi. Wapo watu ambao ni wa Sabato na wanatembea na Mungu, lakini ni kwa sababu ni mchana tu. Ikiingia usiku wanakuwa wengine kabisa. Wapo watu wanatembea na Mungu kwa sababu watu wanawaona, lakini wakibaki peke yao hawatembei na Mungu wao. Wapo watu na Mungu ni kwa sababu wanatembea naye kwa sababu wana shida tu. Vikoba haviendi sawa, madeni yamekuwa mengi, mambo yamekuwa hayaendi, ndipo anasema sasa natembea na Mungu. Ha, ha. Wito wa kumtumaini Mungu, wito wa kutembea na Mungu sio wito wa nyakati, ni wito wa maisha yetu yote. Nami ninawatia moyo katika jina la Yesu, tutembee na Yesu nyakati zote. Kama tumeamua kiukweli ukweli kwamba tunataka kutembea naye, naomba niwathibitishie na niwatie moyo, tutembeeni naye mpaka mwisho wa wakati wetu. Nitembee.
Hivi samani kidogo, nyie mnaimbaga nyimbo gani? Ama nataka tuanze kuimba banjuka banjuka tu. Nitembee
Nawe Mungu
alivyotembea Enoki, mkono wangu ushike, unene nami
kwa pole,
ingawa njia sioni, oh Yesu nitembee
nawe,
ukinishika mkono, anasa anasa kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tauti na
msalaba,
hata mji wa Sayuni, oh Yesu
nitembee nawe.
Siwezi tembea peke, pana dhoruba njiani, mitego ya miguu elfu, adui wengi
Hufichwa.
Baba uitulize bahari, oh Yesu nitembee. Ngojeni niwaambie ukweli, na hii ni siri ya wazi. Hata Yesu mwenyewe anataka kutembea na sisi. Furaha yake ni kutembea na sisi, sio kwa vile tulivyo wasafi, ila kwa vile anavyotaka kututakasa katika kutembea naye. Samahani kidogo kama nitakukwaza, ila nakupendekezea, amua kutembea na Yesu. Yaani acha watu wakusingizie na wakuseme kwamba unatembea naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, amen, haleluya. Ukiwa chuoni, ukiwa kazini, hata usiku we, amen, haleluya. Kwenye biashara, ukiwa kwenye ndoa, hata kwenye uchumba we, amen, haleluya. Tembea, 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 tembea. Wazo la tatu mchana wa leo, lini Bwana hey, hey, hey. Lini Bwana atashuhudia na kukiri ya kuwa wewe nawe unampendeza yeye? Lini? Lini Mungu atasimama kusema, jamani jamani jamani, huyu Enoki mnayemuona nimeshuhudia beyond doubt, anatembea na mimi na ananiamini mimi na ananipendeza. Yani Henoko ananifurahisha. Pastor, wazo lako ni nini? Kuna wenzangu wengi ambao hatujawahi kuchekesha mbingu hata kwa siku. Yaani kuna watu hawana uzoefu wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hata kwa siku. Hawana uzoefu wa rekodi ya kwamba waliwahi kushuhudiwa. Ni watu ambao mara leo wanatembea naye, mara kesho wanaachana naye, mara dakika hii yuko naye, mara saa hii ashamwacha, mara akamchukua. Yani Consistency ya kutembea naye, hawampendezi. Ni kweli Mungu hachukii wa dhambi, ni kweli, hiyo ni theolojia dhahiri, lakini naomba nikuambie, wakati mtu anapoendekeza kuishi maisha machafu, kuishi maisha yasiyompendeza, kuishi maisha ya vile ambavyo hana imani naye, ndivyo ambavyo na Mungu pia anajisikia vibaya kuwa naye. Kwani si tumesoma hapa jana Waebrania 10, anasema Mungu anasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, ila wakisitasita sina furaha nao, siwafurahi, hawanipendezi. Maana maandiko anasema 6:11 anasema maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana anasema maana kila amwendeaye ni lazima, it must, lazima aamini ya kwamba yeye yupo, alafu lazima aamini ya kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Yaani Biblia ikisema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, alafu ukaacha kuamini hilo neno na ukaishi bila imani hilo neno, Mungu anaona wewe huna imani na una sita sita, na mwisho wa siku ni kwamba hana furaha na wewe. Na kama hana furaha na wewe, unaingia kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba atakutapika. Pastor, wazo ni lini? Je, watu wanachokiona wanadamu ndicho Mungu anachokiona mbinguni? Niliwahi kusoma kisa kimoja kilichoandikwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 kama sio ya 5. Mama mmoja aliyefiwa na mume wake anaenda kumwambia Elisha, anamwambia Elisha, naomba nikupe habari, mume wangu amefariki na unajua Elisha, yani mimi na wewe tunajua ya kama mume wangu alikuwa mcha Mungu. Hivi samani kidogo, lakini kama nitakukwaza, hivi mkeo anaweza kuwa na ujasiri wa kusema we ni mcha Mungu? Samani kama nitakukwaza. Yani mumeo anaweza kusema kabisa kwamba humu ndani huyu dada naishi naye, huyu mwanamke kwa kweli ni mcha Mungu. Samani kidogo. Hivi kanisa unalosali wana uwezo wa kuwa na ujasiri wa kusema wewe ni mcha Mungu? Unajua kuna mabaraza ya watu tunatoaga watu wenzi wao nje na ndugu zao nje, lakini nataka niwaambie wengi tungewaacha wangetusaidia. Huyu ni mke wa Joshua, atoke nje, atoke, atoke, ni mke wake. Mama anajitokea anasema, ningebaki ningewasaidia mlevi huyo. Ila sasa kwa sababu mmemtoa, basi anaenda nje. Na akifika nje anashangaa, anakaa na Wasabato bwana wamejiaminisha, ni waaminifu kabisa, wamekaa nje maeneo ambayo hata hawasikii kinachoongelewa. Akirudi ndani kachaguliwa. Wanasema ya ulienda nje na tunakupa taarifa toka kama Joshua Mbwambo amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Yaani ni kama naye mwenyewe anasema anyway Mungu anasaidia watu wake. Sasa afanyeje? Na alitolewa nje. Lakini anajua kabisa kwamba anaishi na mpagani. Mtu mmoja siku moja nimemkuta anachambua lesoni, hujapata ona, anaichambua, yuko kwenye darasa la walimu. Ogopa mtu sana anakuwa mwalimu wa walimu. Huyo ni mtu nondo mno kwenye hili kanisa. Yaani mwalimu wa walimu. Anaichambua pale Jumatatu ya. Unajua kuna watu wanaweza kukuchambulia lesoni mpaka ukakosa niongeza. Hasa nashangaa mke wake anakuja ofisini anachechemea, anachechemea. Anasema, "Pastor, tuonane ofisini." Nikasema haya tuonane. Nikafika, mama kulikoni? Ananiambia unaona hapa? Unaona hapa? Unaona hapa? Anasema sehemu zingine pastor, wewe ni mwanamume siwezi kukuonyesha. Na mimi nikasema mama, hivyo hivyo usinionyeshe. Lakini ninavyoonyesha ya kwamba amepigwa. Nikamwambia mama, mmevamiwa lini na majambazi? Anasema kwani majambazi? Sio mwanamume hapa niliyokuwa naye amenipiga. Sasa huyu baba niliyempita hapa anachambua lesoni mwalimu wa walimu. Anasema nikamwita yule mwalimu wa walimu. Mwalimu wa walimu vipi? Anasema ya nimempiga. Kwa nini? Mimi usinione hivyo pastor, na hasira sana. Ha. Hivi tuache mbali mbinguni. Hivi wenzako wanakushuhudia kwamba we ni mcha Mungu, yani we unampendeza Mungu, yani wanaweza wakawa na wewe ushuhuda. Lakini basi unaweza ukawa umejitahidi watu wakawa na ushuhuda kwamba unampenda Mungu, wa kanisani ama wa nyumbani ama wa kazini. Lakini swali kubwa mchana wa leo, hivi Mungu na yeye anaweza akawa na ushuhuda Kwamba wewe unampendeza Mungu. Unajua naogopa wachungaji wenzangu, mara nyingi mno tunazika watu tunasema ya ameumaliza mwendo, mcha Mungu amelala, anangoja mapambazuko. Unajua kuna watu wengine sentensi tukisema duniani mbinguni wanasema jamani, mmesema amemaliza mwendo. Mbinguni ni kama hawana taarifa kwamba hata aliwahi kuanza nini. Lakini duniani wanasema amemaliza nini? Mwendo upi? Hata mbinguni wanasema jamani, kwani alikuwa anatembea anaelekea wapi? Maana hatujawahi kuona hata siku moja katika vitabu vya mbingu ya kwamba ana mwendo anaanza. Yako makaburi tumeandika ya kwamba wamelala wacha Mungu na tumeomba kwa kuinua mikono ya kwamba wacha Mungu wamelala, lakini hata wao wanajua waliolala ya kwamba hawajalala katika tumaini. Na siku hizi watu wamekuwa wajanja, nilisema jana. Wakiona wanakaribia kufa ndio wanasema watu wanasema ya mara ya mwisho kabisa marehemu aliomba. Nyie sijajua ni kitu gani hicho. Lakini hivi uishi miaka 65 yote katika namna isiyofaa, alafu dakika ya mwisho ndio nicheni Pastor Mbwambo hapo, nifanyie sala ya toba. Wakati nia ikipimwa, mtu huyo huyo akifanyiwa sala ya toba akapona, anaendelea na maisha yake yale yale. Pastor, wazo ni nini? Samahani kama nitawakwaza, lakini hili ndilo wazo la mchana wa leo katika hii point. Wakati wa kufeki maisha umepitwa na wakati, maana punde Yesu anakuja. Mimi niwaambie tu wenzangu, yani ifike mahali kuwa tu mkweli. Yani samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Yani ifike mahali kama we ni mtu wa waganga, nenda fulu, yani nenda fulu kwa waganga. Afu usichanganye madesa, mara leo maombi, mara yani wewe nenda mzima mzima. Kama umeamua kuwa malaya, fanya kweli sasa. Yani mwenyewe hata ukichomwa unasema wah, Bwana Mungu fresh. Yani kwa kweli hii sawa. Kwa sababu hata wewe umekula vya kutosha. Hivi imagine mtu kama mimi mchungaji hivi, nimejizuia mengi mno maana ni pastor, alafu mbinguni siendi. Sione bonge la hasara hiyo. Yaani good time huko duniani sijala na good time mbinguni sili. Hapana, nimekataa katika jina la Yesu. Kila siku namuomba Mungu nisaidie niokolewe. Na Mungu anajua hicho kitu nang'ang'ania kuliko kawaida. Na kama ataamua kuacha kuniokoa ni yeye tu, lakini mimi nimeamua Mungu nisaidie. Kwa sababu vingi mno, vingi tunaacha. Hivyo anayekuambia kuna dhambi chungu ni nani? Lakini tunaacha kwa ajili ya Ukristo. Hata wengi bado wanafeki maisha. Watukiwa wote hapa wacha Mungu na nini, ya yes, ya mtumishi Bwana Yesu asifiwe. Watu hao hao ukipiga simu na hajajua, oya fala wewe niambie wewe. Pastor Mbwambo, Pastor Mbwambo, Bwana Yesu asifiwe. Tena. Kama unaongea vizuri na mchungaji, ongea vizuri pia na watu wengine. Kama unaongea vizuri ukiwa kanisani, ongea vizuri pia ukiwa kazini. Usifeki maisha. Mimi nilifurahia sana, kuna mshiriki nilimchunga Mzee Sefania. Mimi aliniambia kabisa, pastor, mimi nimeamua kula good time duniani. Yani unavyoniona pastor, mimi nimeamua ni yale maisha. Alafu akanithibitishia akaniambia, pastor, wewe ni mchungaji mzuri mno, damu yangu haitaulizwa mikononi mwako. Pastor, uwe na amani. Haya ni maamuzi yangu. Amini nikamwambia mjomba, kula maisha. Sasa nifanyeje? Ameamua, amechagua. Kama tumeamua kuwa wanandoa, tuheshimu ndoa zetu. Kama tumeamua hatuoi, tujulikane kwamba hatujaoi. Hivyo, don't fake life. Life is too short. Kuna wakati utafia mahali ambapo ndio ulikuwa unaenda kufanya dhambi ya mwisho na unafia huko huko.
Pastor, mbona kama umetufokea sana? Mniwie radhi. Ni katika ulimwengu wa roho, ili kwamba mwisho wa siku tuchague tubaki katika njia moja. Na mimi kama mtumishi wa Bwana, kwa mafuta ambayo Bwana amenipaka, na waomba niwachagulie, mchague kukaa miguuni pa Yesu. Wazo la nne na la mwisho, tukale wali. Kama hatutaweza kutembea na Mungu duniani, kamwe hatutaweza kukaa naye mbinguni. Narudia. Kama hatutaweza kutembea na Mungu duniani, kamwe hatutaweza kukaa na Mungu mbinguni. Pastor, sijakuelewa. Hakuna muujiza wa kufurahia uwepo wa Mungu mbinguni kama ukufurahia uwepo wake duniani. Kuna washiriki mpaka leo wanakereka mno, hata wakikaa kanisani muda mrefu wanakereka mno, na wapa pole. Nyinyi kuishi miaka 1000 kule mbinguni mtaboreka mno. Kwa hiyo ni vizuri msiende. Pastor, sijakuelewa. Wengi duniani hawatembei naye, halafu wanataka kwenda naye mbinguni kukaa naye, wakati duniani hawakutembea naye hata leo, hata hawakutaka watu wajue kwamba wanatembea na Yesu. Unajua mimi nisiwafiche, nawapenda sana ndugu zetu wa Pente. Mpente ukikutana naye anakuambia kabisa jina lake. Ya, naitwa Joshua Mbwambo, nasali kanisa la Pente, nampenda Yesu, nimeokoka na nampenda Yesu. Kutana na Mdive, naitwa Joshua Mbwambo, nukta. Hasemi kwamba ni Mdive, hasemi kwamba anampenda Yesu, hasemi kwamba anaimba Light Bearers, yani hatoi utambulisho wowote unaojulikana ya kwamba ana dalili za mapenzi na Mungu. Wakati Mpente hata akienda sokoni anasema ya niuzie nyanya lakini nampenda Yesu, nimeokoka. Yaani wanasikia raha. Wakiambiwa waimbe, utapenda wimbo wa kusifu. Yaani jina la Yesu liheri. Ah, huo. Huo wana Mpente anaruka nao. Yaani si Yesu huyo. Haogopi kusema Bwana Yesu asifiwe. Huyo haogopi. Lakini msalimie Mdive. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuko pamoja. Hivi wewe hujui Bwana Yesu asifiwe inaitikiwaje kweli? Yaani ni kama hataki kuonekana kama ana mambo ya kidini dini hivi. Wewe utapata tabu sana mbinguni. Pastor, wazo lako ni nini? Tuko duniani, tuko mazoezini kuishi mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kukataa mazoezi ni kukataa kuingia kwenye mechi ya uzima wa milele. Pastor, sijakuelewa. Kukataa mazoezi ni tangazo la wazi kwamba unataka kukaa benchi wakati wa mechi. Ukiona Mungu anakuambia toa zaka na sadaka, ni mazoezi ya kuwa na roho ya utoaji. Halo? Mbinguni hakuna kunyimana maembe. By the way, sio yetu. Yaani mwenzako akwambia nichumie embe hapo, huwezi kumwambia bwana mimi bwana chuma mwenyewe, bwana maembe yataisha. Mbinguni hawaendi wachoyo. Ndio maana bidi mazoezi ya uchoyo tumalize duniani pamo. Tumalize hayo mazoezi ili tukifika mbinguni ni ukarimu tupu. Halo? Hivi saizi tukawimbo kamoja kana kukwaza, kama naona tunaimba sana. Yani ibada ni kuimba, ni kuimba neno. Wema mdogo utachoka. Mbinguni wanaimba na wimbo ni mmoja na beti ni moja, mtakatifu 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 mtakatifu. Wewe mbona utachoka wewe? Haleluya! Fanya mazoezi wewe. Mbinguni unasikia kuna kuimba tu. Alafu kuimba utaki, uinue hata mdomo. Kristo wewe dalili ulionayo wewe. Hey. Mimi sijui kuimba. Fanya mazoezi sasa. Tuko mazoezini. Kuna watu wanakwazika mno na wahubiri. Ah, mimi mhubiri huyu ananichosha. Yaani mhubiri mmoja tu, hamna mhubiri mwingine. Wewe mbinguni utapata shida. Mhubiri ni mmoja tu, Yesu Kristo. Na hubiri ni moja tu, kichwa kimoja tu, habari za ukombozi. Full stop. Sasa wewe utaboreka wewe.
Kuna wengine kukaa kuanzia asubuhi hadi jioni kanisani hawawezi. Wewe mbinguni utapata shida mno. Tunakaa miaka buku 1000 hatuendi kokote. Na wale ambao kwenye ibada mtulii nyie ndio mtapata shida mno. Maana mbinguni natakiwa tukiamua kwenye matunda ni matunda. Tukiamua haya jamani tunaenda kwa ajili ya kusikia kisa cha ukombozi. Hakuna matangazo kule. Jamani kwenye miembe, kwenye miembe kule muje. Wewe. Kwa hiyo duniani tukiwa kwenye ibada jifunze kutulia. Hayo ni mazoezi ya kukaa kutulia mbinguni. Sio tukafika kule unaanza kufika mwaka wa 500 unaanza kulilia kushuka chini. Ah, mimi shusheni duniani nikazurure. Kristo wane imbisha moyo wangu, mifulizo ya bara hiyo ina shangwe kuu. Unifunze, unifunze nikupende, nikuandame kote. Moyo, moyo wangu aukaja jae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu, Yesu alinitafuta njiani mali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Wangapi mchana wa leo, rafiki yangu akinanda endelea. Wangapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie. Yesu. Sio kwamba nimefanya maamuzi ya kuacha dhambi. Mimi nimefanya maamuzi. Nataka nikuamini Yesu, alafu nataka nitembee na wewe. Yaani Mungu, haya ni maamuzi yangu. Yaani nimepiga piga mahesabu kidogo wakati pastor anahubiri, nimegundua no, ni vizuri nikaamua barabara moja, na barabara niliyoamua nitatembea na Yesu. Nitamwomba Bwana nisaidie kuwa na uzoefu wa maisha ya Henoko. Nitaomba Bwana nisaidie nisitembee naye tu mchana, nitembee naye hata usiku. Nitaomba Bwana nisaidie nisitembee naye tu Sabato, nitembee naye hata katikati ya juma. Nitaomba Mungu anisaidie maisha ninayoishi nyumbani ya Ukristo yawe maisha ninayoonyesha kanisani ya Ukristo. Maisha ninayoishi kazini yawe ni maisha ambayo naweza kuishi pia kanisani. Nisiwe mtu feki, mtu ambaye leo yuko kwa Bwana, kesho yuko mikono mingine. Leo nimekula zaka, kesho kutwa natoa. Leo nimekula sadaka, kesho kutwa na niwe mtu ambaye, yani Mungu unisaidie, niwe mtu ambaye natembea na wewe. Yani wewe ukae ndani yangu. Ikiwa mtu wa hivyo yupo, anaweza akasimama. Hebu kaeni Bwana. Mimi sijasema simameni tuombe. Nisikilizeni vizuri. Unajua, ngoja niwaambie washiriki wenzangu. Nilikuwa kwenye kambi moja hivi tu karibuni hapo mjini Dar es Salaam. Mshiriki mmoja siku ya Jumanne akalala mauti katikati ya kambi. Unajua haya mambo huwa tunaongeaga, watu wanadhani kama vile tunatishana. Lakini mimi nimeona kwa macho.
Watu ambao lilikuwa ni kambi lao la mwisho na hawakuwa na kambi lingine. Nimeona kwa macho yangu. Unajua kuna watu wanaweza wakatusifia hii baada ya, yani unajua ulipokuja kwenye ibada hivi, alafu kwa mfano ukafa jioni, yani watu wanaweza kukusifia wakasema yani kizuri kwa wewe bwana, yani nilikuwa kwenye makambi na yani nilikuwa kabisa viti vya mbele na nini, yani kumbe hukufanya maamuzi yoyote. Ulisimama kwa sababu watu wote wanasimama. Mimi huwa nashauri, sio kila hotuba inakuhusu, sio kila somo lako, halafu pia sio kila kambi pia la kwako. Ili kama inawezekana wote tumekusanyika hapa mnanisindikiza tu mimi, au inawezekana tunamsindikiza mama fulani tu hapa peke yake tunamsindikiza. Sasa kuwa halisi, hasa tunafeki mpaka lini? Hata mtu ana mchepuko kabisa, lakini wala hajaamua kwamba atatembea na Yesu na nini, na anautumia message, oya mwanangu, naona kama pastor amechukua time kidogo, lakini anamaliza chapo nini natoka, alafu anasema jamani. Kuna mtu katoka kuchukua mshahara juzi tu, hata hajautolea zaka na sadaka na hana mpango wa kutoa, lakini jamani, sasa unaenda wapi? Si usubiri labda la kwako la jioni. Wewe umeshasikia barabara yenyewe ni nyembamba imesonga, mnataka mpite wote hivi, mnaenda wapi? Jamani, tuwe ni wa kweli basi. Angalau tu mmoja amesimama, au wewe unachukua video? Kwa hiyo mimi nilikuwa naulizia angalau mmoja tu niombe naye. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi, yani unifunge Yesu, ili nisifutwe tena kukuacha e Ponya. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nitwalie
Moyo wangu
uwe wako kamili. Mfalme wetu na Mwokozi wetu, nitwalie, nitwalie mimi, mtwalie mtu fulani, moyo wake uwe moyo wako, mtwalie. Mwenzetu Enoki miaka 365 anatembea na wewe. Wengi wetu sisi hatuna uzoefu wa muda mrefu wa kutembea na wewe. Leo tunatembea na wewe, kesho tunakuacha. Leo tunakuamini, kesho tunakuwekea shaka. Hatujawa na ule mtiririko hasa. Tumegundua wengi wetu ni feki. Tukiwa mbele za watu ni wako, tukiwa mbele zetu binafsi sisi sio wa kwako. Tuna tabia mbili mbili, wengine tatu. Tuna tabia za kazini, tuna tabia za shuleni, tuna tabia za nyumbani, tuna tabia za kanisani. Hatuna fixed behavior. Wengi wetu ukweli ni kwamba mazoezi ya kuishi na wewe mbinguni yameanza kutushinda. Hatufanyi mazoezi tena. Ninakuomba Mungu, ninakuomba, lakini najua ninachokiomba. Ninakuomba Mungu utusaidie, utusaidie. Mungu, ninakuomba lakini tusaidie. Nitwalie moyo Pengine Yesu, kuna watu ambao wanataka kukupa maisha kabisa kwa njia ya ubatizo. Na mimi nimetamani niwaombee kabla sijakatisha sala hii, ambao unawagusa sasa mioyoni mwao, unamwambia fulani, nimekutafuta kwa muda mrefu, ninaomba sasa unikabidhi maisha yako kwa njia ya ubatizo. Ikiwa yuko mtu wa namna hiyo, Yesu anamuita moyoni mwake, anyoshe mkono niombe kwa ajili yake, ya kwamba Mungu, asante kwa kuniita nibatizwe, na mimi naitika, niko tayari nikupe maisha yangu. Nyosha tu mkono wako. Natamani niombe ombi hili lisikatishwe kabla sijakuingiza na wewe katika ombi hilo. Nyosha tu, wala usiogope. Nasema, Pastor, natamani nibatizwe siku ya Ijumaa. Nyosha mkono wako. Natamani kuomba tu kwa ajili yako. Je, yuko mtu mahali? Nyosha tu. Nimekuona rafiki, Mungu akubariki. Je, yuko mwingine? Nyosha tu, wala usiogope. Unasema nasikia mwito moyoni mwangu kwamba nimpe Yesu maisha yangu. Nyosha mkono wako. Asante, Mungu akubariki. Basi Yesu, uwakumbuke na hao, uwakumbuke na hao. Mikononi mwako tunaiweka mioyo yetu. Tuna uhakika ya kwamba tutakuwa salama. Asante kwa kutuhudumia mchana wa leo. Tupate mapumziko mema, na jioni tena ukutane na sisi. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amina. Amina.